Roho Mtakatifu anachofanya katika maisha ya mwamini, ambao ni jambo la muhimu, ni jambo la muhimu sana hili kitu. Roho Mtakatifu anachofanya kwa mwamini ni hiki: analeta njaa na kiu ya kumtafuta yeye. Ndio kazi ambayo Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, cha kwanza atakacholeta, ataleta kiu na njaa ya kumtafuta yeye. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Haleluya, haleluya. Ngoja nikuonyeshe kitu niliwaambia siku moja. Tazama hiki kitu. Sisi ambao tumesoma afya, mgonjwa anapokuwa anaumwa kuna vitu vya kuangalia ionyeshe ni yuko serious au la. Mgonjwa akiwa katika hatari au anaelekea kufa, cha kwanza atakachopoteza ni kupoteza kiu na njaa ya kula. Kwa ukianza kuona mgonjwa anakataa kula, anakataa kunywa maji, unajua kabisa huyu anaenda kwenye hali mbaya. Si umeelewa hicho kitu? Akifa ndio hahitaji chakula kabisa. Mfano, ukienda mochwari, maiti iko hapa imelala, chukua ugali ipe, itakula. Kwa sababu gani? Okay. Chukua maji ipe, itakunywa. Kwa sababu gani? Imekufa, haina kiu, haina njaa. Mtu anapokufa. Sasa tazama hiki kitu. Kwa kama mtu anaumwa, cha kwanza anaanza kupoteza kiu, cha pili anaanza kupoteza njaa. Tazama hiki kitu, nikuonyeshe hiki kitu. Kufa kwa Mkristo, tunaposema kufa rohoni, si kwamba mpaka mtu atende dhambi ndio amekufa rohoni. Hapana. Dalili ya kwanza mtu kufa rohoni ni kuanza kupoteza kiu au njaa ya kumtafuta yeye. Ukiona tu unapoteza kiu na njaa ya kumtafuta yeye, upo kwenye hatari, wewe ni mgonjwa wa kiroho. Narudia tena. Mwilini tukiona mtu anapoteza kiu, anapoteza kiu, anapoteza njaa, hasikii chochote, tunajua yuko kwenye hatari. Kama ni mtoto unaona hataki kula, mama unachanganyikiwa. Wewe jiulize, wewe ni mama afu mtoto wako hataki kunyonya. Wewe mzazi unajisikiaje? Wewe ukafurahi hata kidogo? Una mtoto hataki kunyonya, unajua ana shida. Wakati mwingine unaweza kumpeleka hata kwa daktari. Daktari, mtoto wangu amegoma kula, na rohoni hivyo hivyo. Kuna watu wamepoteza kiu na njaa ya kumtafuta Kristo. Wana shida rohoni, kuna tatizo mahali. Nenda kwa daktari anaitwa Yesu akutengeneze moyo wako. Usipoangalia, ukiona tatizo indicator napiga, unapoteza kiu ya kuomba, unapoteza kiu ya kuabudu, unapoteza kiu ya kufunga na kadhalika. Cha kwanza, jua niko kwenye hatari. Niko kwenye, hiyo ni gauge, ni alarm inakupigia, upo kwenye hatari, upo kwenye hatari, upo kwenye hatari, upo kwenye hatari. Kabla hujaisha kabisa. Ukiisha kabisa ndio tunakuwekea neno la Mungu, unasikia kichefuchefu. Usielewe hicho kitu. Tazama mtu anapompokea Kristo mara ya kwanza, Roho Mtakatifu anachompa ni kiu na njaa ya kumtafuta Kristo. Kwenye ibada wa kwanza, kwenye mkesha yupo, ibada za katikati yupo. Sasa tazama ile kiu itakapoanza kunyonywa, ile njaa itakapoanza kunyonywa, kwenye ibada humuoni, kwenye maombi humuoni, jua upo kwenye hatari, na muda sio mrefu utaangukia pua. Ishara ya kwanza kwa kuonyesha upo hai mwilini ni kiu na njaa. Ishara ya kukuonyesha upo hai rohoni ni kiu na njaa ya kumtafuta yeye.
Amina.
Ukipoteza hicho kitu uko kwenye hatari.
Kabisa.
Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Ninahitaji kiu ya kuomba, ninahitaji njaa ya kuomba, niwe hai rohoni. Leo tuna kanisa, watu maelfu wamejaa makanisani, lakini wengi makanisani wamekufa rohoni. Hawana njaa. Mhubiri anahubiri, wanasema muda umeisha. 1 2 3 4, hawana njaa. Wamekufa rohoni. Na unakuta wakati mwingine hata mahusiano yao na Mungu hayako vizuri. Tazama hiki kitu. Ukitaka kuprove hiki kitu, subiri wakati watu wanaabudu, waambie tunyosha mikono juu. Waambie tumsifu Mungu. Tazama utakachokiona. Mikono ya mtu inakuwa ni mizito kumwabudu Mungu. Unajua kwa sababu gani? Ni kitu ambacho hafanyi nyumbani. Kwa akifika kanisani anashangaa nini kinaendelea, kwa sababu hana mahusiano, hasikii chochote. Huku ndani pamekauka, pamekauka. Ni hatari mama yangu. Ni hatari kuliko unavyoweza kufikiri. Unajiuliza nianzie wapi? Connection haipo, line ilishakufa. Tuna Wakristo wengi makanisani hawana mahusiano na Yesu, japokuwa huzini, haujafanya 1 2 3 4. Mahusiano na Bwana Yesu ni jambo la muhimu.